Kama tajriba ya asante sana, tunaona tumeokoa maisha ya mwanafunzi pale, na shukrani sana.
Basi mwananchi wa pale Kisii Town, endapo unasikia ama unatuangalia vizuri, hiyo tunaita ni first aid response, ambapo wakati tunapata basi pale accident ama tukio la janga la ajali linatokea, basi unaweza kuona pale wanamsalaba mwekundu wanafika pale na kuweza kuhudumia. Kumbuka tunasema hivi, endapo ajali linatokea, mwananchi wa pale chini, endapo hauna ujuzi, tunaomba kwamba uweze kupiga simu pale katika ofisi za Msalaba Mwekundu ama katika ofisi za First Responders, yani Kisii County. Tutawapea nambari ambazo wakati janga kama hizi zitatokea unaweza kupiga nambari hizo, alafu sisi tunaweza kurespond kwa wakati na pia tunaweza kuwafunza na kuelimisha jinsi ambavyo unaweza basi pale kurespond kwa majanga ambayo yanatokea. Kumbuka majanga ambayo yanatokea si ya ajali ama ya moto. Tuko na majanga ya wale ambao kwa kimombo tunasema mtu anachoke. Basi mwananchi wa pale chini unakaa ange ange, sisi tutakueleza mengi kupitia pale wataalamu wetu kutoka Msalaba Mwekundu, kisha wewe mwananchi wa pale chini unakuwa na uwezo. Kumbuka pia ndani ya Kenya Red Cross tunatoa basi pale huduma za trainings, yani we offer training services za first aid ama first medical responders. Unachohitajika kufanya ni unatutembelea pale ndani ya afisi zetu, unaweza pale basi kuregister uweze kupata basi training zetu za first aid, uweze kuwa pale basi na ujuzi wa kuweza kurespond kwa situations na majanga kama haya. Basi mwananchi wa pale chini, tuko hapa siku ya leo kwa hisani ya Msalaba Mwekundu wakishirikiana pale basi na NTSA, ambapo tunasema usalama barabarani. Kumbuka tuko na mashule mbalimbali, tuko basi na stakeholders mbalimbali ambao wakati muda unavyokwenda unavyoendelea kusonga, basi nitakujuza na nitakueleza mengi kuhusu yale ambayo yanatendeka.
Haya, ndio hiyo wanashughulikia. Kuna kitu inaitwa dignity of the casualty, ndio maana amechukua nguo ingine amefunikwa, ndio hiyo wanashughulikia. Kuna fracture kwa mguu ambaye amevunjika, amewekewa mbao mbili, mnaweza ona hapo, amewekewa bandages, wanafunga moja kwa moja. Wana Red Cross ndio hiyo wameita bystander. Hawezi fanya first aid peke yako, ukitaka usaidizi unaomba unasaidiwa. Ndio hiyo mwenye amesimama kwa kichwa anafungua kitu inaitwa airway, hewa ingie ndani, kwa sababu kama mtu apumui ama hewa apumui hewa na sasa first aiders ndio hiyo wanashughulikia. Wako huku karibu kumweka kwa stretcher, watamweka kwa stretcher alafu wamweke kwa ambulance alafu tumalizie. Naona wanafanya kazi nzuri. Watu wa media tafadhali tunaomba msonge nyuma kidogo. Watu wa media msonge nyuma kidogo. Wale ambao watapiga watu paparazzi, tafadhali msonge mbali kidogo. Haya, wanashughulikia.
Alright, basi mwananchi wa pale chini, endapo unaendelea kusikiza sauti yetu, kumbuka siku ya leo tuko hapa kwa hisani ya Msalaba Mwekundu. Kumbuka pia Red Cross kwa wakati huu wameleta training school karibu na sisi ambayo iko pale Kisumu County. Endapo unataka basi kuweza kupitia pale masomo ya first aid na pia zile za response ambazo zinakuwa open pale ndani ya Red Cross Training School. Unafika pale ofisi za Kenya Red Cross pale ATC, unapata kuuliza maswali, tunapata kukuelekeza zaidi. Kumbuka tunasema endapo hauna ujuzi wowote wa kurespond ama wa kufanya huduma ya kwanza, basi mwananchi wa pale chini na uko na basi azma ama uko na azma ya kutaka kujua jinsi unaweza fanya kitu ambacho kinaitwa first aid response, basi mwananchi wa pale chini unachohitajika kufanya, unaingia pale ndani ya Kenya Red Cross, unajisainisha pale uweze kupata pale basi majuzi ama uweze kujuzwa mengi kuhusu training zetu za Msalaba Mwekundu. Ambacho kinaendelea pale basi ni wakati ambapo janga ama ajali linatokea, Tunafaa kufanya nini? Cha kwanza kabisa ni kwa tunaambiana kwamba unaweza basi kutengeneza nafasi ambayo itawakubalia ama itawawezesha wale ambao wana responda kuweza kupata nafasi nzuri ya kufanya shughuli zao. Kisha tunawapea wakati wao wa kuexamine wale ambao tunaita ni casualties. Kisha baada ya hapo watatoa huduma ya kwanza. Mgonjwa anapohitaji kupelekwa hospitali, basi ndiposa tutakuwa tunatumia basi ambulensi ama zile tunaita. Kumbuka mwananchi wa pale chini, endapo uko na nafasi basi tunapatana pale ndani ya Kisii University uweze kusoma mengi, uweze kujuzwa mengi kuhusu mambo ya first aid na pia usalama barabarani. Kumbuka tutakuwa pale na NTSA, our driving schools watakuwa ndani ya our schools are in the house. Basi naenda kuomba watu wa NTSA.
Hello, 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 hello. 1 2 1 2 1 2 1 2. Hamjambo wananchi watukufu, leo tuko hapa na Kenya Red Cross, National Police Service, NTSA. Kwa ufupi tu tuko hapa kuhamasishana kuhusu usalama barabarani. Usalama barabarani ni jukumu la kila mmoja wetu. Kulingana na tarakimu inatuweza kupoteza Wakenya 5,009 kupitia visa vya ajali barabarani. Mojawapo ya vitu vinachangia hizi vifo ni pale ajali inapotokea kunakuwa na hello, hello, 1 2, test 1 2 1 2 test 1 2
So hii gari bystanders watalia, watafanya kila kitu. Tuko na responders watakuja wana respond. Iko sawa? So naomba msisonge karibu, tutumie macho zetu tuone kile inafanyika. Iko sawa?
Mnaambiwa nyinyi watu wote wa Kisii basi ama
Mwanafunzi, si ndio? Baadaye tutapiga watu wa Red Cross wakuja washughulikie. Tutakuwa na bystanders wale ambao wanajua hawajui kitu ya kufanya but wako hapo. So tutaona vile watu wa Red Cross wanashughulika na kufanya first aid kwa mwanafunzi huyu ambaye amepata ajali. Mko tayari kuangalia?
Sam, tunaomba usonge karibu na gari.
Sawa. Tunaona wa ARCAT, the Red Cross Kisii branch wako tayari kurespond.